Vipi kuhusu ule mpango wangu?
Nilikwambia nini mara ya mwisho? Moyo wangu mimi una nafasi ya mtu mmoja peke yake, na nilishakueleza hapo nyuma. Nafasi yangu mimi na wewe ni ya urafiki peke yake, na tunapoelekea Norman tutavunjiana heshima.
Uamuzi wako utakukosti.
Unamaanisha nini? Shemeji, naomba tuongee kidogo pembeni.
Kwema. Tunarudi? Niambie shemeji.
Poa. Shemeji, unajua mpaka leo najaribu kufikiria kuhusu Beka. Hivi unavyoona rafiki yako tumekupotea kirahisi rahisi hivi?
Unajua nini shemeji? Ndio maana tumeenda kituo cha polisi. Inabidi ili swala tuachie polisi.
Sawa, polisi inabidi tuachie, lakini mara ya mwisho nakuja kwa Beka kuna mwanamke alimkuta yupo naye, tena wamekumbatiana.
Mwanamke?
Yes. Na wasiwasi huenda kahamia kwa yule mwanamke.
Shemeji, mimi sidhani bana. Kwa sababu kila anachokifanya Beka lazima mimi aniambie. Beka mimi ni rafiki yangu sana. Na kuhusu huyo mwanamke, hapana, hapana. Sidhani.
Shemeji, sio yote mtu atakwambia kila kitu chake.
Nikwambie kitu shemeji. Swala tushalipeleka kituo cha polisi. Tuachie polisi. Sawa.
Nimekuelewa shemeji yangu.
Sasa hivi tuwe macho tuna wajomba.
Hamna shida, ndoa hofu nitawaangalia.
Turudi tukakae.
We vipi? Mbona mpaka saizi umejilazalaza hapo? Leo utoki?
Bi mkubwa, yaani leo nimechoka kabisa yani. Yaani mwili umekataa kinoma noma.
Sipendi ujinga. Kazi iendelee. Narudi.
Shikamoo da Pepe.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Mjombako nimemkuta? Nakuuliza wewe, mjombako nimemkuta? Afu nyinyi mtoto vijeuri jeuri nyinyi. Yaani hata sijui mkoje. Ha! Mbona wajeuri hivyo?
Mjomba hayupo.
Kaenda wapi?
Mjomba ana wiki sasa na siku kadhaa hajaonekana nyumbani. Mjomba Saidi na Anti Jaki walikwenda mpaka kituo cha polisi, lengo la kumtafuta mjomba. Juhudi zao zote hazikuzaa matunda.
Shoga yangu karibu.
Asante udugu wangu.
Lete maneno sasa.
Za huko nzuri lakini sio nzuri sana.
Kuna nini tena?
Ndugu wangu, nimekuja na jambo hilo zito. Alibebeki.
Kuna nini shoga yangu?
Kwanza nishushe pumzi. Ndugu wangu, nimetoka nyumbani kwangu mguu mosi, mguu pili. Nimeenda kwa Beka.
Kwa kukutana na wale watoto akakuchamba tena kama walivyonichamba mie.
Si bora angenichamba.
Kumbe imekuwaje shoga yangu?
Nilichokikuta huko. Nimefika pale na wauliza, mjomba wenu yupo? Mjomba hayupo. Kaenda wapi? Aonekani ana wiki sasa. Na misiku kadhaa huko. Yaani misiku kadhaa. Upo ndugu wangu. Mimi mpaka utumbo tu ukafanya.
Beka huyu huyu kipenzi changu ninayemjua mimi. Huyu huyu ninayempenda.
Sasa subiri ndugu wangu. Yaani mbona kama una haraka haraka hivi?
Nakusikiliza shoga yangu.
Sasa wale watoto kaanza kuniambia kwamba huyo anti yao sijui Jaki na huyo sijui mjomba wao Saidi wameenda kituo cha polisi.
Polisi tena?
Mimi nahisi Beka akapata na tatizo.
Mungu wangu, sijui matatizo gani jamani. Shoga yangu usinichanganye. Shoga yangu, acha niende huko, niende nikajionee. Hamjambo?
Alafu wewe, tukwambie mara ngapi ndo uelewe?
Naona leo umeamua kuingia anga zangu.
Alafu anti, huu ndio chanzo cha kupotea kwa mjomba. Tangu mara mwisho nilivyomuona yeye, basi mjomba kuonekana kabisa.
We dada, ishia.
Nisikize nikwambie, mimi ni bahari, na bahari ikichafukwa haiachi takataka hata moja. Kwa hiyo sasa, toa nanga yako uondoke kabla sijachafukwa.
Nisikilize nikwambie, mimi ni Mary na siogopi takataka aina yoyote, bahari kuchafukwa, hata mawimbi pia. Sijui unanielewa vizuri?
Nisikize nikwambie, bahari inapoamua kuchafuka haiachi takataka hata moja. Kwa hiyo fungasha uondoke.
Tutakutana tu, ama zako ama zangu.
Sikia, vua viatu. Vua viatu, vua hiyo. Ni loko ya kulia. Toka. Huyu wenyewe chuchu tu.
Asante.